Karibu sana kijana mwenzangu katika Fema Radio Show, kipindi cha kijanja kinacholetwa kwako na vijana wenzako Rebecca Gyumi pamoja na Michael Baruti. Tanzania iko katika mchakato wa kupata katiba mpya na Tume ya Mabadiliko ya Katiba chini ya Jaji Mkuu mstaafu Joseph Warioba ndio imepewa jukumu la kuhakikisha tunapata katiba mpya kwa kushirikiana na wananchi, na hii ni kwa mara ya kwanza, Michael, kama ulikuwa ufahamu, katika historia ya nchi yetu.
Ya nchi yetu.
Lakini kikubwa ambacho tunataka kuzungumza leo ni kwamba si rahisi sisi kuanza kuzungumza ushiriki wa vijana kabla hatujauelewa mchakato wa katiba mpya, na ndio mada tunayozungumza leo. Tunazungumza kuhusu mchakato wa mabadiliko ya katiba mpya, katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kumbuka Fema Radio Show ni kazi nyingine bomba kabisa kutoka kwetu Femina. Tuna nusu saa ya kuzungumza na wewe. Kama Rebecca alivyosema, twende tukasikize vijana wenzetu, ujue wenyewe wamezungumziaje na ufahamu wao uko vipi kwenye swala zima la mchakato wa katiba mpya.
Fema Radio Show, your voice.
Mtazamo wangu sio mbaya kwa ujumla, lakini ni kama kiongozi avyoongea, ni hatukupewa muda mwafaka ule wa kuweza sisi mwanzo kupata elimu zaidi ili tuweze kujua jinsi gani sisi tutakuwa representative kwenye ile katiba yetu. Kwa hiyo hilo ndio ndo swala moja gumu sana. Kama mimi kijana pia nasikitika yani kwa kutopata nafasi hata kutoa hoja siku ile.
Fema Radio Show.
Vijana nafikiri hatuna mwamko kutokana na system yenyewe ya nchi. Vijana wengi kwamba wanahisi mchakato mzima wa katiba unapelekwa na nchi husika ambayo inatawaliwa na chama husika ambacho vijana wanahisi kuwa ni haiko sahihi katika maamuzi ya kutenda maendeleo.
Mchakato wa katiba umepitia hatua tofauti tofauti, Michael, na kwa sasa mabaraza ya katiba yamemaliza kazi yake na hatua inayofuata ni uundwaji wa bunge la katiba. Bunge ambalo kimsingi ile sheria inasema rais ndo atahusika katika kuteua, lakini nahisi watapitia pitia sehemu labda ambao wanaweza wakahakikishwa labda kwa makundi ya watu wanaohusika au ni bunge, hiyo bado haijawa clear, lakini ninachofahamu kwa hakika rais ndo atahusika kwenye kuunda ili bunge la katiba.
Alex, kijana wa Kitanzania kabisa, ambaye yeye anatuelezea ufahamu wake kuhusiana na mchakato mzima wa katiba.
Si vibaya tukimsikiliza kivipi yeye kama kijana ameuelewa mchakato na ushiriki wake umekuwaje katika mchakato mzima wa mabadiliko ya katiba.
Fema Radio Show ndiyo show ya kiganja.
This is who we are.
Ndiyo show ya kiganja. Jipange.
Ninazungumza na Alex Charles Masakulango wa Kijitonyama. Mimi ninachoelewa kwa uwezo wangu ni kwamba tuko katika mchakato wa kubadilisha katiba ya zamani kwenda kwenye katiba ya sasa, ya katiba mpya.
Jipange.
Kusema ukweli, sijashiriki kitu chochote kuhusu katiba mpya. Kwa sababu kwanza hata taarifa zile za hatupati information za kutosha kuhusu katiba mpya, kwamba labda kuna sehemu fulani wanaelezea kuhusu katiba mpya. Sijasikia hata labda mwenyekiti wa mtaa akipita labda akitangaza au nini. Nasikia tu kwenye maredio tu kwamba kuna wanazungumzia huku sijui kuna imeanzishwa tume sijui nini, lakini ile kabisa kuhusu chini kabisa kuanzia kwenye mitaa na nini sijasikia kitu chochote kuhusu hiyo nani. Labda mimi sijasikia, labda wengine wamesikia, lakini sijasikia kabisa hata kwenye mtaa wangu.
Jipange.
Hakuna ile spirit, yani watu kupewa taarifa za kutosha, mwamko wa watu kusema kwamba jamani hivi na hivi na hivi. Watu hawana ni mwamko tu, hakuna mwamko wa kutosha. Ndio maana watu wako busy tuna mambo mengine na nini na nini basi. Na ufahamu pia kuna watu, unajua sio watu wote ambao wako katika mambo. Unajua mambo inatakiwa kwanza labda uwe na mapenzi ya hicho kitu na nini, na hicho chenyewe kinachangia.
Jipange.
Watu wapewe tu taarifa kama nilivyosema mwanzo kwamba watu wapewe taarifa, labda wenye viti wa mitaa, labda kata wapi, watangaze kwamba kuna sehemu fulani labda kuna mikutano ya kuelezea kuhusu katiba mpya na nini na nini na nini. Watu watananili, watu wako tayari kwa mabadiliko. Lakini sema sasa watu hawana taarifa, yani mimi ninachoona kikubwa ni watu hawana taarifa. Yani hakuna zile taarifa kwamba bana sehemu fulani inaendelea kitu fulani kuhusu katiba mpya. Watu hawana hizo taarifa.
Jipange.
Mimi ninachotaka kusema Michael ni kwamba wale watu wanaohusika na huu mchakato ambao ni serikali sio na Wizara ya Katiba sio na nini, wanatakiwa wafanye mwamko wa kutosha kwa vijana. Yaani kuhamasisha, kutangaza wapi kuna mikutano hiyo na nini na nini. Mimi kwa siku moja nilisikia kanisani wanasema. Nilienda kanisani nikasikia wanasema bana, unajua watu inabidi muamke kuhusu katiba mpya nini kanisani yani. Lakini labda watu wanaohusika na hizo vitu vya serikali na nini wangejaribu kutangaza yani wapi kuna sehemu za watu waende. Watu wako tayari kwenda. Kama watu wanaweza kwenda kuangalia tu mipira na nini na nini, wanaweza watu wakaenda kuna nini kwenda kuangalia kuhusu katiba mpya.
Jipange.
Huyo ni Alex, ameelezea ni jinsi gani ambavyo hakushiriki ipasavyo kwenye mchakato mzima wa katiba. Kama unakumbuka au kama unafahamu takwimu kwa usahihi, ni kwamba ni 2% tu ya vijana wa nchi nzima ndio wameshiriki kwa ufasaha kwenye mchakato wa rasimu ya katiba mpya. Sasa labda kwa wewe kijana ambaye unatusikiliza sasa hivi, hii swali kwangu mimi, kwako Rebecca na yote ambaye anasikiliza Fema Radio Show sasa hivi, Wewe umeshiriki vipi kwenye mchakato wa katiba mpya?
Swali zuri kabisa.
Wewe umeshiriki vipi? Tumia jibu lako, ingia, chukua simu yako ya kiganjani, nenda sehemu ya ujumbe mfupi wa maneno, andika neno redio, acha nafasi, andika ujumbe wako bila kusahau jina na sehemu uliyotokea, kisha tuma kwenda namba 15665.
Yeah.
Yes, 15665. Na sisi hapa hapa wiki ijayo tutayatoa maoni yako, umeshiriki vipi kwenye mchakato wa katiba.
Unasikiliza Fema Radio Show.
Jembe la Town ndo segment inayofuata sasa hivi, na tuko na Humphrey Polepole, yeye ndo jembe letu la leo. Huyu ni mjumbe katika Tume ya Mabadiliko ya Katiba na ni kijana pekee katika tume hii. Hongera zako Humphrey. Humphrey ana mengi sana ya kutuelimisha kuhusu mchakato wa kupata katiba mpya ambao nchi yetu ipo katika mchakato huo hivi sasa. Mimi na wewe kijana mwenzangu twende tukamsikilize, alafu tutarudi hapa hapa. Hii ni Fema Radio Show, kwako Humphrey Polepole.
Fema Radio Show ndiyo show ya kikiganja. Jembe la Town. Jembe la Town.
Mchakato wa kupata katiba mpya una hatua nne kama ambavyo imeainishwa kwenye sheria ya mabadiliko ya katiba sura ya 83 toleo la mwaka 2012. Hatua ya kwanza ilikuwa ni hatua ya wananchi mmoja mmoja nchi nzima kutoa maoni yao mbele ya tume, na tume ilikuwa ina jukumu la kuzunguka kote nchini na kuonana na wananchi kwa wingi kadri ilivyowezekana na kupokea maoni yao, waseme nini wangependa kuona katika katiba mpya, waseme ndoto zao, waseme ni taifa gani la Tanzania wangependa kuliona, lile ambalo wanapenda kuishi. Na hatua hiyo ya kwanza ya kukusanya maoni ya wananchi moja mmoja ilihitimishwa pia kwa kutoa fursa kwa wadau, kwa maana ya taasisi mbalimbali kutoa maoni yao pia kwa tume, sambamba na namna ambavyo wananchi mmoja mmoja wametoa maoni yao.
Jembe la Town. Jembe la Town.
Tume ya Mabadiliko ya Katiba ina jukumu la kuchambua maoni haya na kupitia hoja zote ambazo wananchi wamezitoa na kuzipatia majibu kwa kila hoja. Na hili ni agizo la kisheria. Baada ya hapo, tume inatakiwa pia ifanye uchambuzi katika mambo yote ambayo wananchi wameyazungumza na kutoka na hoja za kikatiba na kuweka mapendekezo kwa kila hoja ya kikatiba ambayo wananchi wameisema. Maana yake nini? Mwisho wa hatua ya kwanza, Tume ya Mabadiliko ya Katiba inatakiwa itoke na ripoti ambayo imeainisha mambo yote ambayo wananchi wameeleza, hoja zote ambazo wananchi wameziibua, pamoja na mapendekezo ya kitaalamu ambayo yatakuwa yamegusa sera, yatakuwa yamegusa sheria, yatakuwa yamegusa utendaji na kadhalika.
Jembe la Town. Jembe la Town.
Kiambatanisho kikubwa cha ripoti hii ni rasimu ya katiba mpya. Rasimu itakuwa imejumuisha mambo ya kikatiba, itakuwa imeangalia misingi ya kitaifa na mambo yote yale ya kikatiba ambayo hayo ndiyo sasa tunaweza tukasema yanaunda katiba mpya. Mabaraza ya katiba ni fursa ya pili ambayo wananchi wamepewa ya sasa kupata nafasi ya kuipitia rasimu ambayo imeandaliwa na Tume ya Mabadiliko ya Katiba. Wananchi watakusanyika katika namna mbili, na hii imeelezwa pia kwenye sheria ya mabadiliko ya katiba kifungu cha 18 kifungu kidogo cha 3 na kifungu cha 18 kifungu kidogo cha 6. Kimsingi watakuwa wanaipa jicho la pili kutoka kwa wananchi na kusema hili liongezwe, hili lipunguzwe, hili liko sawasawa, hili liko sawasawa, kama wana mapendekezo cha kufuta, cha kuongeza. Kimsingi watakuwa wanaipitia rasimu ya katiba na kuiboresha zaidi.
Jembe la Town. Jembe la Town.
Hatua ya tatu ni bunge maalum. Kwa kabla ya bunge maalum, tume itarudi tena makao makuu, tutaenda kuhuisha maoni ya mabaraza yote yale yatakayosimamiwa na tume na yale yatakayojiendesha yenyewe, na tutatoka na toleo la mbele la rasimu ya mabadiliko ya katiba mpya. Wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wajumbe wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar, pamoja na wajumbe wengine 166. Na hawa wajumbe 166 watapatikana kwa utaratibu ambao utawekwa na sheria muda mwafaka utakapofika. Kwa pamoja watakaa na kupokea. Mwenyekiti wa Tume ya Mabadiliko ya Katiba atawasilisha hii kwenye bunge maalumu, rasimu hii ya mbele ya katiba mpya, na Jumbe hawa wa bunge maalum watajadili kuiwekea uhalali vile vile kama ambavyo hatua za awali zimekuwepo, na mwishoni watatoka na katiba inayopendekezwa.
Jembe la Town, Jembe la Town.
Hatua ya nne itakuwa tena fursa nyingine pana zaidi kwa wananchi baada ya mchakato mrefu wa elimu na mchakato mrefu wa kuujulisha umma juu ya katiba mpya, watakuwa sana fursa ya kushiriki kwenye kufanya kura ya uamuzi. Kiingereza wanaita referendum. Kura ya uamuzi ambayo wananchi watahitajika waikubali kwa kura ya ndio ama waikatae kwa kura ya hapana. Na sheria imeweka utaratibu kwamba kura hii lazima wapiga kura wa Tanzania bara wapige kura kuikubali kwa kura ya ndio zaidi ya 50% na wapiga kura walioko Tanzania Zanzibar waipige kura ya ndio kwa zaidi ya 50%. Ndipo hapo tutakuwa tumepata katiba mpya ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ikiwa ndivyo sivyo, kwamba ni kwa pande zote mbili za Jamhuri ya Muungano ama upande mmoja wa Jamhuri ya Muungano, kura zisiwe zimetosha, basi zoezi litarejewa tena.
Jembe la Town, Jembe la Town.
Ni mimi ningesema kwamba kuna changamoto nyingi kwenye mchakato huu, na tufahamu huu ni mchakato tofauti kabisa na michakato mingine yote tumekuwa nayo kama taifa. Na tuelewe kwamba wadau wengi wana maslahi ndani ya huu mchakato. Tuna wadau wengi zaidi ya vyama vya siasa. Kuna asasi za kiraia, kuna vyama vya wafanyakazi, kuna taasisi za biashara, kuna wafanyabiashara, lakini zaidi tumeona hata taasisi za kidini pia zimekuwa na maslahi ndani ya mchakato huu. Mimi nikiri kweli kwa kiasi fulani vijana mwamko wao haujakuwa mkubwa kama ambavyo labda ungekuwa, na inaweza kuwa na sababu moja ama zaidi. Moja, vijana wengi naelewa kutokana na hali ya kimaisha, huenda tumekuwa tuna mambo mengi ya siku hadi siku ya kujiletea kipato na kuwezesha maisha yetu ya siku hadi siku. Lakini pia tumesahau, ukiachia hilo lengo kuu la siku hadi siku, tunapaswa kuendelea kutambua ya kwamba sisi ni taifa la leo na ni taifa la kesho. Sisi kama vijana tuna jukumu kubwa la kuelewa namna ambavyo taifa letu linaenenda, namna ambavyo taifa letu linaongozwa, namna ambayo taifa letu linapaswa kuwa. Na raia yoyote makini anapaswa kufahamu na kushiriki kwenye masuala yanayohusu taifa lake.
Jembe la Town, Jembe la Town.
Mimi ningependa kuwahamasisha zaidi wananchi kwamba huu mchakato, nirejee tena kusema, hakujapata kuwa na mchakato kama huu tangu kuundwa kwa taifa letu katika mbawa za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hakujapata kuwepo. Usiposhiriki unatoa mwanya kwa wengine kusema hata kitu ambacho hukipendi.
Jembe la Town, Jembe la Town.
Humphrey Polepole ametukumbusha pamoja na mambo mengine mengi kama ulivyomsikiliza kijana mwenzangu, umuhimu wa kuelewa mchakato ili tuweze kufahamu namna ya kushiriki kikamilifu katika hatua ya kutoa maoni. Na mimi naamini wewe pia unaweza kuwa unafahamu mchakato kwa namna yako, lakini pia jinsi ambavyo umeanza kushiriki katika hatua za mchakato ambazo zimeshapita. Unaweza kutuma maoni yako kwa kuandika neno radio, acha nafasi, andika maoni yako kuhusiana na hichi ambacho tunakizungumza, kisha tuma kwenye namba 15665. Tunakukumbusha tu gharama zitakazotumika hapa ni zile zile za kawaida za kutuma ujumbe mfupi wa maneno. Fema Radio Show ndio kipindi unachokisikiliza. Wewe ni mjanja sana.
Fema Radio Show, your voice, your voice.
Simama wote wakina mama, simama wakina baba, na tusimame wote vijana, kwa pamoja wote simama.
Baada ya kuitikisa sana anga la muziki wa Tanzania na Leka Dutigite, Kigoma All Stars, kuna Diamond mundani, kuna Ommy Dimpoz, Pose kwa Pose. Tunaisikia sauti ya Banana Zorro, kuna Mwasiti na wengine wengi kabisa. Safari hii wanakuambia nyumbani.
Tazama ramani utaiona nchi nzuri yenye mito na milima, mabonde ya nafaka kama maziwa tunayo, bahari tunayo, vitu vyote tunavyo vya kupendeza macho.
Faraja taifa langu lenye uhuru wake
Masikini, uambie mimi
Najivunia kuwa Mtanzania, kila kitu tunacho Tanzania, amani, vivutio pia.
Tanzania nchi ya amani, amani tele duniani. Hey, mimi Afrika, igeni mfano wa kuigwa. Afrika wo, Afrika ya ya ya, Afrika jama, igeni mfano wa kuigwa.
Acha nile sato nijidai juu ya mawe dhahabu mbuga zetu Tanzania nitakufa nawe tena. Acha nijidai dai mimi mzawa tufurahi dai.
Home sweet home, I'm proud to be home.
Tanzania, tunu zetu, Tanzania wetu, uhuru na umoja, utu na uzalendo, uadilifu wetu na uwajibikaji, taifa Tanzania, simama.
Vijana tupo kulijenga taifa, vijana hatupo kuanzisha vita. Tushikane mikono wote tuinue juu, tuonyeshe upendo wetu tuliokuwa nao. Mbuga zetu za Saadani tukatembelee, twenzetu Ngorongoro tukatembelee, Zanzibar kwa Beri Black twendeni, Mwanza kwenye miamba ya mawe twendeni.
Ikihesabu siwezi maliza, uzuri wako umepitiliza. Ona mamba, ona karafuu, ona twiga, Tanzania unapendeza.
Sijutii kuzaliwa hapa, amani na upendo vyote vipo hapa. Rushwa tukutaki hapa, tunafanya masikini tunatapatapa.
Bwawa Milambo Kinjekitile, katikati kuna Nyerere. Sawa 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 sawa. Simama wote wakina mama, simama wakina baba, na tusimame wote vijana, pamoja wote simama.
Masikini, uambie mimi naipenda sana. Oh, ajapo sina mbele wala nyuma. Oh, mimi naipenda sana.
Unasikiliza Fema Radio Show.
Wiki iliyopita tuliona Dogo Simo alikuwa anajaribu kuingia kwenye harakati za kuchoma mkaa, kaka yake akamzuia kabisa, akakaa na kumwelewesha kuhusiana na athari za kuchoma misitu na vitu kama hivyo. Leo hii Dogo Simo na kaka yake Bwana Ishu wanazungumzia nini?
Dogo Simo.
Hii kaka, leo yani nimekuona uko busy kweli na likitabu lako, yani toka asubuhi, yani hata chakula kaka hujala kabisa yani.
Hivi Simu unasema kweli sijala? Hivi kweli sijala? Ndiyo kweli sijala. Ayayayayayaya. Unajua nilikuwa hapa napitia maoni mbalimbali yaliyopendekezwa na watu katika rasimu hii ya katiba mpya.
Hivi hili ni kitabu la ofisini eti kaka eti?
Hili sio kitabu la ofisini. Hii ni rasimu ya katiba mpya. Umenielewa? Hey, hili ni toleo la awali la mabadiliko ya katiba kuelekea toleo rasmi.
Yaani kaka, kwani ni lazima yani watu kulisoma hili rasimu?
Lazima ulisome. Yaani mimi lazima nisome, hata wewe inatakiwa usome. Sababu humu ndani kuna vipengele mbalimbali vinahusu jamii yetu. Na lazima watu watoe maoni, watoe nini, na kuna haki zinaeleza humu kwamba watu wafanye nini, inakuwaje. Umenielewa? Na kuna kipengele hapa kinatuhusu sisi vijana, kinaeleza wazi kabisa. Kinasemaje? Kinasema kila kijana ana haki na wajibu wa kushiriki kikamilifu katika shughuli za maendeleo ya Jamhuri wa Muungano pamoja na jamii kwa ujumla.
Umeelewa?
Nimekuelewa kabisa kaka yani.
Inatakiwa kila mwananchi aisome hii rasimu ya katiba mpya na kuielewa vizuri kabisa, aielewe kiundani. Umenielewa?
Ah.
Lazima tujihabarishe na mambo yanayohusu nchi yetu na maendeleo ya nchi yetu. Sawa sawa.
Dogosimo.
Naona Bwana Ishi kidogo anafanya kile ambacho watu wengi tunatakiwa kufanywa kupitia maoni ambayo yametolewa ya hii rasimu ya katiba mpya. Naona vile vile alikuwa akijaribu kumwelewesha Dogo Simo umuhimu wa swala zima la sisi wote kwa ujumla kuweza kupitia na kufahamu mchakato mzima wa katiba mpya uko vipi. Safi sana Bwana Ishi.
Fema Radio Show.
Vimbwanga, mishemishe, matukio ni mambo ambayo tunakutana nayo kila siku Rebecca. Haijalishi unafanya shughuli gani, uwe ni daktari, uwe ni mwanajeshi, uwe ni mkulima, ama mambo yanatokea. Sasa hata kwenye swala zima la mchakato wa katiba kuna majanga ambayo yanawakuta watu wanaohusika kwenye mchakato.
Ni kweli.
Tena tukamsikize kijana wetu hapa anazungumza, usikize majanga ambayo alikutana nayo yeye kwenye swala zima la mchakato wa katiba mpya.
Fema Radio Show. Majanga.
Mimi naitwa Saidu. Nakumbuka siku moja niliamua kwenda kuhudhuria mkutano wa katiba kwa lengo la kwenda kushuhudia yanayojiri katika mchakato mzima wa uandaaji wa katiba mpya. Kitu ambacho sitakisahau ni kwamba wakati viongozi wakiendelea na mjadala, kama unavyojua tena bwana, kwamba panapokuwa na watu wengi huwa hayakosekani yale maneno ya chini chini, watu kubishana na nini, umeona bwana. Kwa hivyo kukawa na marumbano pale kati ya pande mbili. Kulikuwa na upande wetu sisi na kuna watu wengine ambao wao walikuwa wanahitaji kuwepo na serikali tatu, na sisi tulikuwa tunakazanikia kwamba serikali zibaki tu mbili, kwa maana ya kwamba ya Tanzania na Zanzibar. Basi bwana, katika malumbano malumbano, mvutano mvutano, mara kidogo pale tena ule upande mwingine walipoona wameelemewa kwa pointi, ikabidi jamaa moja yeye akatoa bwana, unajua kuna watu wengine hawa wanakuwa kidogo kama vile wachinjaji au wauaji. Alitoa upanga, kitu ambacho kimenishangaza. Mtu katika halaiki ya watu wengi kama wale ametoa upanga na kunipiga nao mimi katika mgongoni kwa upande wa ubapa. Kwa kweli kile kitu kiliniogopesha sana. Nilichokiamua kukifanya mimi pale ni kuamua tu kuondoka moja kwa moja na kutokomea zangu nyumbani moja kwa moja. Kwa hiyo hayo ni majanga ambayo sitayasahau kwa kweli, kuhudhuria katika mikutano kama hii. Ndio maana unaona hata mara nyingine labda hata vijana ndio maana hawajihusishi na vitu kama hivi.
Majanga. Fema Radio Show.
Tupo kwenye Sema na Fema ambapo tunapata nafasi ya kusoma ujumbe mfupi wa maneno uliotutumia kupitia namba 15665. Cha muhimu ni kuchukua simu yako ya mkononi kwenda sehemu ya ujumbe mfupi wa maneno, unaandika neno redio, kisha unaacha nafasi, unaandika ujumbe wako bila kusahau jina na sehemu uliopo, kisha unatuma kwenda namba 15665. Hakuna gharama yoyote ya ziada utakayokatwa. Wiki iliyopita kwenye kipindi chetu kuhusiana na swala zima la misitu tulioji kwamba kipi kifanyike ili kuwafanya wanaume waachane na biashara ya mkaa. Message ni nyingi sana. Huyu anasema mimi naona wanaume tu tunajihusisha na shughuli za kiuchumi zaidi ili tuweze kuendelea. Benedicto Moyo, okay, hajaelezea kutoka wapi. Mwingine anasema wapewe ajira ili wajikimu, watasahau kwenda kuharibu misitu. Anaitwa Kipara Original Heidom Manyara. Okay. Mwingine anasema Koneka wa Njombe anasema vijana hawana ajira ndio maana wanachoma mkaa. Gesi Mtwara ndio mpango mzima. Okay. Baruti Kasanda wa Kilindi yeye anasema tukazane kuelimisha wanajamii kwani kila siku tunakata miti. Mwingine anasema mimi ni Hassan Nuru wa Urambo, Tabora, Tanzania. Wanaume wengi wanahusishwa na uharibifu wa misitu kwa sababu misitu ndio kila kitu na wanaume hutegemewa na familia zao na hawana ajira kuwapatia kipato zaidi ya kutegemea misitu. Haya, Hassan Nuru wa Urambo, Tabora anasema hakuna suluhisho jingine zaidi ya kutoa elimu ya utunzaji wa misitu. Anamaanisha serikali na NGOs. Martin Lubinza kutoka Bujula Mienze huko Nyang'hwale anaiomba serikali iwafadhili wanaume ili wapate mitaji waweze kujishughulisha na miradi ya kibiashara ili kukidhi mahitaji ya kifamilia. Okay. Mwingine anasema tuchape kazi sio kuchafua mazingira. CMB Mbeya. Cha kufanya ni kupandisha bei za mazao hususan pamba, wanaume wote tutatoka msituni. Huyu anaitwa Maneno Mkandala yuko Nyamigongo Biharamulo. Mrs Moses wa Morogoro anasema wanaume watumie busara, wapande miti mingi na wakate michache. Kazi yao ni njema ya kutunza familia, tuwaelimishe. Mamboleo Elias wa Bariadi Simiyu anasema wapatiwe mitaji au mikopo ili waweze kukabiliana na hali ngumu ya kimaisha. Aidha, uharibifu wa misitu tunazijua, lakini hatuna njia ya kutokea. Pia serikali ianzishe vyanzo vya nishati mbadala wa kuni na mkaa. Ili nalo neno. Nasema ni kweli wanaume tunajihusisha sana. Nia ni kukimu maisha yetu na watoto wetu. Anaitwa Justin Mbilinyi kutoka Ikonda Makete. Okay. Mwingine hapa anasema kazi ni kazi, tusibishane kuhusu kazi. Masuke Makoi kutoka Bariadi Simiyu. Mwingine anasema utunzaji wa miti umeisha.
Mtu anakata miti afanyi chochote, kama bwana miti ndio wahusika wakuu. Naitwa Lukomano Msokwa, nipo Tunduma, wilaya ya Momba. Mwingine hapa, serikali haina budi kutunga sheria kali juu ya hawa wakataji mkaa. Joseph L. Chimanga wa Dom Kigwe. Mwingine hapa anasema nawapongeza kwa kipindi kizuri, Mwalimu Idin Tungupu wa Morogoro Malinyi. Afu anasema wanaume wanaongoza kwa uharibifu wa misitu kwa sababu ya kubeba mizigo ya familia au kubeba majukumu, ndio maana. Hizo ndio meseji zetu za leo, lakini kama una neno zaidi unataka kutuambia, kumbuka unachukua tu simu yako ya kiganjani, unaenda kwenye sehemu ya ujumbe mfupi wa maneno, unaandika neno redio, kisha unatuma kwenda namba 15665 bila kusahau jina na sehemu uliopo. Au unaweza ukacheck kwenye Facebook ni facebook.com/Femina Hip, au ukatufollow kwenye mtandao wa kijamii wa Twitter ni @Femina Hip. Inakuwa poa sana, unapata nafasi ya kuongea na sisi na kuuliza maswali yote unayotaka kuuliza. Kwa hiyo inakuwa poa poa sana. Swali letu la leo, mpaka dakika hii umeshiriki vipi kwenye mchakato wa katiba mpya? Mpaka dakika hii umeshiriki vipi kwenye mchakato wa katiba mpya? Niambie jinsi ulivyoshiriki. Nenda kwenye ujumbe mfupi wa maneno, andika neno redio, acha nafasi, andika ujumbe wako ukituelezea jinsi gani umeshiriki kwenye mchakato wa katiba mpya, kisha namba yetu ni ile ile 15665, bila kusahau jina lako na mahali unapotokea.
Fema Radio Show.
Kipindi cha leo Michael ni moja ya vipindi ambavyo kwangu mimi naweza nikasema vimekuwa na elimu nyingi sana. Sio kuhusiana na katiba tu, lakini mchakato mzima ambayo nchi yetu imeupitia na inaendelea kupitia ili kuweza kupata katiba mpya. Natumaini kijana mwenzangu pia utakuwa umejifunza. Na kwa kumalizia, labda tugusie tu vitu muhimu ambavyo sisi kama vijana, mimi na Michael, tumejifunza kutokana na kipindi cha leo. Mimi nitapenda kusema ya kwangu, kama Michael atapenda kusema ya kwake pia, yuko hapa atasema. Nimejifunza kwamba ni muhimu kufahamu mchakato wa katiba ili kuweza kushiriki kikamilifu. Lakini sio hivyo tu, kwa sasa tupo katika hatua ya kuundwa kwa bunge la katiba baada ya mabaraza kutoa maoni yao kuhusu rasimu ya katiba mpya. Michael, kuna mengine ambayo bado umejifunza?
Yeah, bado kuna nafasi ya vijana kushiriki, Rebecca, katika hatua zilizobaki, kama katika bunge la katiba na vile vile kwenye kura ya maoni.
Yeah.
So toa maoni ili tupate katiba mpya. Kumbuka hii ni ya kwangu, ni ya kwako, ni ya mama, ni ya baba, ni ya nchi nzima.
Yep.
Tusije tukawasusia watu fulani jukumu tukaamini ni la kwao. Hapana, tutakuwa tunakosea sana.
Kweli kabisa. Toa maoni tupate katiba mpya.
Yes.
Tukukumbushe tu unaweza kuendelea kuwasiliana nasi kwa kuandika neno radio, unaacha nafasi, unaandika ujumbe wako, maoni na madukuduku na kila chochote ambacho unacho kuhusiana na Fema Radio Show. Kisha unatuma kwenda kwenye namba 15665. Kumbuka tu gharama ni zile zile za kutuma ujumbe mfupi za kawaida. Mimi na Michael naweza nikasema kwa leo tumemaliza au tumefikia tamati, lakini kama unavyojua mwisho wa kipindi hiki ni mwanzo wa kipindi kizuri zaidi kinachofuata.
Mwanzo wa kipindi kingine. Yes.
Ni Rebecca Gyumi ndani ya studio.
Na mtangazaji mwenzake Michael Baroti.
Mpaka wiki ijayo.
Bye.
Kwa heri.